Rubaba TV.
Siku mbili zimepita sasa tangu tusikie habari kuhusiana na kifo cha rais wa Iran ambacho kimetokana na ajali ya helikopta ambapo kimemuua yeye pamoja na viongozi wengine wa juu. Sasa watu wengi wanajiuliza au watu wengi wanafikiri kwamba labda pengine hicho ndio kifo cha kwanza cha kiongozi wa juu au rais ambaye alishawahi kufa kwa ajali ya ndege. Sasa ukweli ni kwamba kuna marais wengi sana na viongozi wa juu wa nchi mbalimbali ambao nao walishapoteza maisha kutokana na ajali ya ndege. Sasa leo katika Rubaba TV nataka nikupe orodha ya marais watano ambao nao walipoteza maisha kutokana na ajali ya ndege kwa style tofauti tofauti. Sasa cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia bofya alama kengele na tufuatie katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Rubaba Imani na Rubaba TV kuweza kupata updates na habari na content mbalimbali ambazo tunaziweka hapa ndani ya Rubaba TV. Sasa mnamo tarehe 10 April 2010 ilitokea ajali ya ndege ambayo ilimuua Rais Lech Kaczynski wa Poland. Sasa hii ajali ilitokea na ilipelekea kifo cha rais huyu pamoja na watu wengine 95 wakiwemo maafisa wa ngazi za juu na wanajeshi. Sasa katika ajali hiyo ya ndege ilitokea katika eneo la Smolensk, Urusi, na ndege hiyo ilikuwa ikielekea kwenye maadhimisho ya kumbukumbu ya mauaji ya Katyn, ambapo maelfu ya maafisa wa Poland na vikosi vya Soviet waliuawa wakati wa vita vya pili vya dunia. Sasa ajali hiyo ilihusishwa na hali mbaya ya hewa na makosa ya urukaji. Lakini namba 2 ni Rais Juvenal Habyarimana wa Rwanda na Cyprien Ntaryamira wa Burundi. Sasa hii ni mnamo April 6, 1994 ambapo ndege iliyokuwa ikiwabeba marais wawili Juvenal Habyarimana na wa Rwanda na Cyprien Ntaryamira wa Burundi ilitunguliwa na kombora ikiwa inakaribia kutua Kigali ambako ni mji mkuu wa Rwanda. Sasa tukio hili lilisababisha vifo vyao na kuchochea moja kwa moja mauaji ya kimbari ya Rwanda ambapo watu zaidi ya 800, watu zaidi ya 800,000 waliuawa. Lakini namba 3 ni Rais Samora Machel wa Msumbiji. Pia huyu alikuwa ni rais wa kwanza wa Msumbiji ambapo alifariki dunia mnamo Oktoba 19, 1986, na hii ni baada ya ndege aliyokuwamo kuanguka katika milima ya Lebombo mpakani mwa Msumbiji na Afrika Kusini. Ila kuna madai kwamba ajali hii ilisababishwa na kuingiliwa kwa mifumo ya urukaji na vikosi vya usalama vya Afrika Kusini, ingawa ushahidi wa moja kwa moja bado haujapatikana. Namba 4 ni Rais Boris Trajkovski wa Macedonia. Sasa hii ilitokea mnamo Februari 26, 2004 ambapo rais huyu wa Macedonia alikufa katika ajali ya ndege huko Bosnia na Herzegovina. Ndege ambayo igonga milima wakati ikijaribu kutua katika hali mbaya ya hewa. Ajali hiyo pia ilichukuliwa kama bahati mbaya inayotokana na hali ya hewa na itilafu za urukaji. Lakini mwisho kabisa ni Rais Abdul Rahman Yakub wa Sarawak. Na hii ilikuwa ni mnamo Machi 6, 1976. Ndege ya Piper PA-23 Aztec iliyokuwa ikimsafirisha Abdul Rahman Yakub ambaye alikuwa gavana wa Sarawak ilianguka karibu na Kuala Medani, Indonesia. Ajali hiyo ilitokea wakati wa dhoruba na ilisababisha kifo chake na watu wengine wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Sasa hivyo ni baadhi ya vifo tu ambavyo vimetokana na vifo vya marais ambavyo vimetokana na ajali za ndege. Fahamu katika orodha yetu labda kunaweza kukaa kuna vifo vingine au kuna orodha nyingine ambayo tujaitaja, basi kwenye comment hapo tungependa kufahamu wewe unahisi ni rais wa nchi gani au kiongozi gani wa juu ambaye naye alishawahi kupoteza maisha kutokana na ajali ya ndege. Comment hapo, lakini pia usiache kusubscribe, lakini na bofya alama kengele pia mjulishe mwenzako ili aweze kupata updates na habari kadha wa kadha ambazo tunaziweka hapa ndani ya Rubaba TV.